Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mwananchi? Bana, karibu tena mara nyingine kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu murua kabisa moja kwa moja kwenye kiganja chako saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young Africa, unafahamu kwamba leo hii walikuwepo uwanjani majira ya saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki, wakiweza kuwakaribisha vijana kutoka Lubumbashi, si wengine bali ni TP Mazembe, moja kati ya vilabu ambavyo vina rekodi kubwa hapa Tanzania na barani Afrika kutokana na ubora wao. Sasa leo hiyo mtanango umepigwa pale kwa Mkapa, ambapo unashuhudia kwamba Yanga wakiweza kujipapasa, na walivyoweza kujipapasa wakajipata, na walichoweza kukifanya ni kushusha kipigo kikali kwa TP Mazembe mabao 3-1, ukiweza kushuhudia bao la kwanza likiweza kufungwa na Musonda, bao la pili likiweza kufungwa na Mudathir Yahya, bao la tatu likiweza kuandikwa na Tuisila Kisinda TK Master, na kuweza kukamilisha jumla ya mabao 3-1, ambayo inawafanya Yanga kuweza kuondoka na alama 3 kwenye kundi lao wakiwa hapa nyumbani Tanzania. Sasa stori kubwa sio Yanga kushinda tu, Yanga pia kuweza kuchukua zile milioni 5 ambazo mama aliziweka kwamba kila goli lazima aweze kuondoka na mkwanja, na hatimaye Yanga ameweza kufanya hivyo na kuondoka na mkwanja huo, huku tukiweza kusubiri namna ambavyo watakavyoweza kugawiwa kitita hicho. Sasa tuvuke zaidi, tuje kusogea kwa alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya Yanga kuweza kushinda kwa magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba wananchi, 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 akiweza kuwaita mara tatu, akasema kwamba popote mlipo mkae chonjo, hawa jamaa wanatafuta kila sehemu, wanatuonea gele jinsi ambavyo timu yetu inacheza. Tu kweli ni kwamba tumecheza mpira mzuri, tumetengeneza nafasi, japokuwa kwamba nafasi tulizoweza kuzitumia ni chache, japokuwa nafasi tumetengeneza nyingi. Ukweli ni kwamba tunalihitaji ili kombe na tuko thabiti kabisa kuweza kutetea ama kulichukua ili kombe, kwa sababu tunaamini katika uwezo wetu. Hii ndio mwendo ambao tunatakiwa kwenda nao. Wale makolo wanachokijua wanachokifanya wao, sisi tunajua nini ambacho tunakihitaji. Alama 3 ni muhimu nyumbani kwetu, ila isitupe kiburi cha kujiona kwamba ndio tumemaliza. Tunayo nafasi ya kusonga mbele kwenda kutafuta alama 3 nyingine kama wananchi. Hii ndio pa kuanzia. Unaona bana, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza hivyo. Kumbuka kwenye kundi la Yanga Monastir pia yupo TP Mazembe ana alama 3, pia na Young African ameweza kuongezeka leo ana alama 3. Ni kundi gumu kweli kweli, sio kundi la kuweza kubeza, kwa sababu kila mmoja ameweza kupata faida ya kuweza kushinda nyumbani kwake. Tusubiri kuweza kuona namna ambavyo yatakayoweza kujiri hapo baadaye, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, nini ambacho umekiona wewe leo cha kitofauti katika kikosi cha Young African katika ushindi wao wa mabao 3-1 usiku mulua kabisa.